Hela ikawa haijapatikana. Matatizo nyumbani ya mzazi wake akawa bado anaendelea kuumwa. Hela inapatikana inaenda kwa mgonjwa. Nikasema haina tatizo, Mungu yupo, tutapata tu hela, nitakwenda kupima au ataenda kunicheki tena. Ikiwa hali ya hewa safi, basi tunaenda kula maisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Namshukuru baba yetu na mama yetu jinsi walivyotulea toka hapo mwanzoni, maana tumetoka nao toka nyumbani kwao mpaka hapa. Kwa hiyo kweli tuwape utukufu mkubwa sana juu yao, maana bila wao nafikiri sisi tungekuwa hatupo kabisa, na huyu bebi tungekuwa hatupo kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema mbarikiwe wote kwa ujumla, kanisa la Beroya. Amen.
Asanteni sana maharusi, mnaweza kwenda kukaa, mnaweza kwenda kukaa sehemu zenu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Basi hizo ndio zilikuwa ndoa za mfano. Yule wa mwisho ameoa akiwa na miaka 68. Alikuwa hajaoa kabisa. Amekuja hapa Beroya, neno likamuingia, tukaanza kuhubiri kwa habari ya umuhimu wa kuingia katika ndoa. Lile likamgusa, akaja kuniuliza kama naweza kuoa kwenye umri huu. Nikamwambia ndoa haina umri. Huyu bwana akakubali kuoa mwaka jana. Mwaka jana ameoa, akaoa mahali hapa hapa. Yule anayefuata naye kama mlivyosikia, miaka 6 alikuwa ameachana. Somo la msamaha, msamaha na visasi. Baada ya kulifundisha likamgusa, nikasema kila mtu aende akafanye zoezi hili kwa mtu ambaye amemkosea au yeye amemkosea mtu au kakosewa yeye, aende halafu tuone kwamba neno hili limekuingia kweli. Tukafundishana hapa lugha ya kuanzia na nini, basi tukaona hii ndoa imerudi tena. Na wale wengine walikuwa wanagombana kila siku na hasira, maombi na mafundisho kuwaeleza kwamba ni lazima uombe, lazima uombe. Usipoomba Mungu ananyamaza. Ina maana wewe humwamini, ina maana wewe huonyeshi kwamba wewe ni muhitaji. Tukafundisha habari ya kuomba, matokeo yake ndio haya. Pige makofi Bwana Yesu. MC, naomba uendelee sasa na kinachoendelea.
Makofi tena kwa maharusi wetu, lakini pia kwa baba Dr. Joe Mzuanda. Makofi tena tafadhali. Ni jambo ambalo linafurahisha kweli kweli. Hii ndio Beroya. Watu wanakuja, wanapata neno, wanapata neno, wanabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Na tumeona kabisa ushuhuda wa kila moja moja ni matunda ya kukaa kwenye neno. Bwana Yesu asifiwe. Makofi kwa Yesu. Mwaka jana tulikuwa na neno linasema ni mwaka wa kuvuka kwenda nuruni. Hawa walivuka wakaenda nuruni. Makofi kwa Yesu. Lakini pia mwaka huu tunasema utathibitika katika haki. Ninaamini kabisa hawa pia watakwenda kuthibitika katika haki. Bwana Yesu asifiwe. Na mwanzo wa kuthibitika katika haki umeanza na semina hii nzuri kabisa ambayo tumekuwa nayo. Makofi kwa wanenaji wetu tafadhali. Vizuri kabisa. Basi wakati huu ningependa kuwaita wale ambao wameandaliwa kwa ajili ya champagne, kwa ajili ya maharusi wetu wa leo. Kuna champagne ambayo tumewaandalia kama ndoa za mfano, tuweze kuwashangilia, kusherehekea pamoja nao. Kwa hiyo tutakuwa na champagne, lakini vile vile tutakuwa na keki. Wale watu wa Champagne Studio, naomba niletee watu.
Akamata pito la Yesu, shikilia. Anakamata pito la Yesu, shikilia. Usimwache aende zake, shikilia. Usimwache akuponyoke, shikilia. Usimwache akuponyoke, shikilia. Ale kamata, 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 shikilia. Ale kamata, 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 pindo, shikilia.
Nzuri kabisa. Safi.
Haijalishi umati wa watu mkubwa kiasi gani, haijalishi majirani nao wananitazama vipi, haijalishi marafiki nao wanasema nini.
Asante studio. Asante studio. Jamani, watu wetu wa champagne wanapendeza kweli kweli. Ningeomba kwanza ziweze kupita kwa wachungaji waweze kuweka baraka, waguse kwa mikono yao, alafu tutakwenda kuzifungua champagne zetu kwa ajili ya maharusi wetu. Studio, twende kazi. Makofi vizuri. Safi sana, vizuri kabisa. Wow, very good. Wow. Asante studio. Asante studio. Vizuri kabisa. Nashukuru sana wafunguaji wangu wa champagne. Sasa maharusi wangu ningependa kuwasimamisha tena. Muweze maeneo haya kila mmoja na wakwake. Baby, simama na baby wako bwana. Uje hapa mbele vizuri kabisa. Mambo mazuri kweli kweli. Wakati huo ninaomba vijana wa Joy Speed wanne. Vijana wa Joy Speed wanne. Vijana wa Joy Speed wanne. Joy Speed wanne wanisaidie kuchukua hizi glass. Joy Speed, Joy Speed vijana wanne tafadhali. Kila mmoja kana wa kwako. Sogeni kabisa mbele. Hao watu wa champagne waacheni kabisa huko nyuma. Nyinyi sogeni hapa mbele. Maharusi wangu sogeni hapa mbele. Namna hii. Chukulieni glass hizo alafu wapatieni maharusi wangu, kila mmoja shike moja. Vizuri kabisa. Baby kana baby wako mshike mkono bwana. Sije kamuiba bwana. Mr. Maungu kana wako bwana. Vizuri kabisa. Wapatieni glass moja moja namna hiyo. Safi kabisa. Vizuri kabisa kabisa. Nitaomba champagne utakwenda kwa wageni waalikwa ambaye atakuwa anahitaji, basi tutamiminia kidogo wakati tunaendelea kufuata utaratibu mwingine. Tafadhali kwa wageni waalikwa, tushamaliza kwa wachungaji, imebaki wafuate wageni waalikwa wengine, wapatie kidogo, alafu tuendelee na utaratibu mwingine. Twende studio. Robinson tafadhali nakuomba, naomba uje na hiyo. Asante studio. Asante sana. Mabibi na mabwana, wakati huu tunakwenda kushuhudia maharusi wetu katika ndoa za mfano. Wanakwenda kugonga cheers, alafu tutakwenda kufuata sisi wengine kwa kufuata maelekezo. Na maharusi wangu, tafadhali naomba mgeukie mwenzako vizuri, mtazame usoni kwa furaha kabisa, tabasamu kidogo namna hiyo. Mwambie baby nakupenda kweli. Jamani baby wangu. Nitakwenda kuhesabu mpaka tatu, lakini hawa watakwenda kugonga cheers alafu wataonyeshana.
Ladies and gentlemen, 1, 2, 3, cheers! Wacha wewe. Jamani, baby unakunywa peke yako. Vizuri kabisa. Naona zimegongwa cheers kama kwenye I say vizuri kabisa namna hiyo. Makofi tafadhali kwao. Mabibi na mabwana, tafadhali naomba usimame na kinywaji chako, simama juu na kinywaji chako. Simama na kinywaji chako juu namna hivyo. Alafu na sisi tutakwenda kugonga cheers. Tukishamaliza kugonga cheers, tutaanza na meza ya baba na wachungaji wengine watakuja kugonga cheers na hawa maharusi wetu kwa kuwapa pongezi tu, alafu nakwenda kukaa. Mabibi na mabwana, chukua kinywaji chako, mgeukie wa jirani yako, tugonge cheers. 1 and 2 and 3, go! Cheers! Wow. Very good. Vizuri kabisa. Studio unaniwekea mziki mzuri wakati baba Dr. Joe, Dr. Apostle Mzuanda akiwa anakuja pembeni pamoja na meza ya wachungaji na wageni waalikwa wakiwa wanafuata. Tutagonga cheers na maharusi wetu, halafu tutakwenda kukaa tukiwapongeza kwa kile ambacho wamekifanya. Studio twende.
Now in Zimbabwe, when we say uko uko, we mean over there, over there. Are you ready? Are you ready? Let's go. Come on, come on. Let's do it like this. Come on. Everybody, come on. Let's do it like this. Come on. Come on, come on. Come on, come on. Are you ready? Now, let's go. Let's
Asante sana maharusi wangu, tafadhali tukae. Asanteni sana, Mungu awabariki. Chukueni nafasi zenu vizuri kabisa. Studio, wakati maharusi wangu anakaa, tafadhali wakalishi na wimbo mzuri. Asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, ni nzuri sana humu ndani, imependeza kwelikweli, watu wamefurahi, maharusi wetu wamefurahi kwelikweli. Basi bila kupoteza muda, wakati huu tutakwenda kusikiliza neno fupi. Neno fupi, na ambaye anakwenda kutuletea neno fupi wa kwanza kabisa atakuwa ni Dr. Mama Basilisa Ndonde. Makofi tafadhali kwake.
Mwambie Farao nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanana.
Karibu sana mama, uweze kuzungumza na umati huu. Karibu sana.
Mwambie Farao nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanana. Sitarudi tena Misri, naenda Kanana. Mwambie Farao nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanana.
Haleluya. Haleluya. Kama una furaha mshangilie mfalme wa wafalme. Haleluya. Basi tumekuwa na muda mzuri sana tangu tulipoanza semina siku ya Jumanne. Leo ni siku ya kuhitimisha na muda mdogo sana kama dakika 20, 25 niongee kitu. Nawashukuru wale wote ambao walileta maswali, na maswali mengi yamekuwa ni ya msingi sana, lakini sitajibu swali moja moja kwa sababu ya muda, ila nitaliwekea tu msingi kila mtu apate jibu lake kutokana na yale maswali. Bwana asifiwe. Kama tulivyosema tangu mwanzo kwamba ndoa ni taasisi iliyoanzishwa na Mungu na ni taasisi ya kiroho, na nikaongelea ndoa ya Eden, nikaongelea ndoa ya Agano la Kale, na ndoa iko ndoa pia ya Agano Jipya. Aliongea Dr. Joe Mzuanda, aliongea mama, aliongea pia mchungaji Flora. Tulisikia habari za uvumilivu, ustahimili. Lakini sasa nianze kusema kwamba yale maswali yote ukiyasoma majibu kwa ujumla, kuna watu wamesema mme wangu ametoka nje, je, na mimi nitoke nje? Mwingine amesema kwa sababu ya ndoa ninavyoteseka, na sina chakula cha kuwapa watoto, naamini nitoke nje nikapate msaada huko nje. Mwingine amesema kuna swali pia limejirudia mara nyingi ya kusema kwamba mume wangu ananitaka kinyume cha maumbile. Nyingine inasema simu imekuwa ndio mke kwa mume wangu, akirudi nyumbani simu na yeye, kusema kuomba anaenda chumbani, mama na watoto ndio wanaomba. Mwingine amesema ndoa ni mateso, ni kukanyagana, kwa sababu ukija kulia geuka, kigeuka ukimaliza mbele tembea. Kwa hiyo ndoa haina uzuri, kwa sababu ndoa imekuwa ni ya mtu mmoja kumfurahisha mtu mmoja. Na mwingine anasema mke wangu, yani akisikia tu nakuja anaanza shughuli, mara jikoni atoke, mara aende huku, ni mahangaiko. Na mwingine anasema hicho kitu hakitaki kabisa, hataki kusikia. Baba akisema sasa twende, mama ndio kabisa anaanza fujo, ugomvi. Niwashukuru hawa ambao wametupa shuhuda hapa. Kuna kitu nilichokuwa nakijifunza ili niweze kujibu kwa ufupi tu na niongee tu neno la Mungu kusaidia vitu vingi ambavyo nimevisoma. Siwezi kusoma, ni vingi mno, yaani ni mengi. Kwa kuwa muda ni mdogo, naomba tusili tu kwenye neno la Mungu. Naomba Dr. John nisomee waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 7 na wa 8. Taeleza tu neno la Mungu, alafu katika hilo utayaona majibu. Nitakupa majibu kutoka hilo. Haleluya. Aha.
Waraka wa kwanza Yohana.
Sura ya 4 mstari wa 7 na wa 8.
Waraka wa kwanza Yohana sura ya 4 mstari wa 7 na wa 8. Wapenzi, Na tupendane, kwa kuwa pendo latoka kwa Mungu, na kila apendaye amezaliwa na Mungu, naye anamjua Mungu. Yeye asiyependa hakumjua Mungu, kwa maana Mungu ni pendo.
Nisomee tena kwa haraka Wafilipi sura ya kwanza, sura ya pili mstari wa 5 na wa 8. Nisomee haraka. Tayanoti tu nitayaelezea, utapata picha ya hivi vitu.
Wafilipi sura ya 2 mstari wa 5 hadi ule wa 8. Iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu, ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa wanadamu. Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam, mauti ya msalaba.
Amina, asante. Mstari wa mwisho nisomee kwenye Galatia sura ya 5 mstari wa 22 23.
Wagalatia sura ya 5 mstari wa 22 hadi ule 23. Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole na kiasi.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maneno hayo naomba nijaribu kueleza jinsi tunavyoweza kutatua haya yote tuliyoyasikia. Wengine watakuja wataeleza pia, lakini kwa muhtasari wa maneno haya nataka kwanza nieleze kwamba ndoa ni uwanja ambao unapiganiwa na falme mbili. Nisikilize kwa makini. Ufalme wa Kristo uliiweka ndoa kama sehemu ya ufalme wa Mungu, kama nilivyosema kwamba ni taasisi ya kiungu iliyoanzishwa kwa kusudi la Mungu la kukamilisha mapenzi ya Mungu kwa lile alilokusudia, utawala wa vitu alivyoviweka Mungu, uongezeko la watu watakaompa Mungu utukufu na kutiisha kila ambacho Mungu alikiumba. Ndio maana akaumba watu kwa sura na mfano wake. Lakini pia tunamuona shetani anaenda Edeni naye kwenda kudaka na kuteka hiyo ndoa. Kwa hiyo anapokwisha kuiteka ile ndoa, anaifanya mali yake. Mungu Kristo Yesu anakuja duniani kuja kuikomboa ile ndoa, kuirudisha Edeni. Sasa hapa hivi ni rahisi. Haya yote tuliokuwa tunayasikia kwenye shuhuda za wenzetu na jinsi walivyotoka, manake ndoa sasa inapotoka mtu, nilipooana na mume wangu, ile asili ya uadui wa shetani inakuwa bado iko ndani ya mtu, hata kama huyo mtu aliokoka. Ni hatua, lazima watu waanze hatua. Ndio maana Biblia imesema sasa kwenye Yohana ile sura, Yohana wa kwanza sura ya 4 na mstari ule wa 7 na wa 8, wapenzi na tupendane, kwa kuwa kila apendaye amezaliwa na Mungu, tena anamjua Mungu. Asiyependa hakumjua Mungu, kwa kuwa Mungu ni pendo. Amina. Kwa hiyo kama tukiokoka tunaanza kazi ya kupigana na ule ufalme uliotushikilia nyuma, kuweza kuondoa zile tamaa. Ile tamaa unapomtaka mwenzako kinyume, manake wewe una tamaa ya kujifurahisha wewe mwenyewe, yale maroho bado yako ndani, ule ufalme bado umekushikilia. Ile jeuri na kiburi kinachokuwa ndani yako, manake pendo bado halijaumbika ndani. Na pendo si kwa sababu umeokoka hapo hapo pendo linatokea. Ni hatua. Wenzetu wametushuhudia kwamba walianza kujifunza neno, lile neno likaanza kufanya mabadiliko ndani ya moyo, likaanza kuondoa ule umauti uliowekwa na Ibilisi na kuumba vitu vipya ambavyo ni Kristo Yesu. Pendo likaumbika, mtu akasema mpenzi na tupendane. Haleluya! Mpenzi na tupendane haiji tu kwa kuwa umempokea Yesu pale. Unapompokea ni mlango unafunguliwa, unaingia ndani. Sasa vile vilivyoko ndani utavipata kwenye neno la Mungu. Ndio maana Biblia inasema kwenye Wagalatia ile sura ya 5 mstari wa 22, haisemi matunda, Inasema tunda. Ukichukua apple ukilikata vipande pande, upate upendo, upate furaha, upate amani, upate uvumilivu, upate utu wema, upate fadhili, upate kiasi, upole. Amina. Sasa ile ni hatua kujifunza kwamba pendo linafanyaje. Ndio maana nilisoma kwenye Wafilipi kwamba Kristo ambaye alikuwa ni Mungu hakuona ile kuwa sawa na Mungu ni kitu cha kushikamana nacho, bali akaamua aweke ule uungu wake pembeni, avae wanadamu, utumwa. Na Biblia inasema alipojiona yu mwanadamu akanyenyekea, akawa mtii hata mauti. Nataka niwaambie wanandoa na wale ambao unajiandaa kuingia kwenye ndoa, kama huwezi kuvumilia, unajua wakati ule Kristo anapigwa angeweza akawageuka tu kama tulivyo wanadamu, akasema na ardhi wameza hao Wayahudi na wote wakamezwa na kusingekuwa na kitu chochote. Ndivyo hivyo ilivyo kwa wanandoa. Ukiona mwenzako amepanda, jua kwamba kuna ile roho chafu iko ndani inamshughulikia. Kwa hiyo mwambie Mungu, Roho Mtakatifu akusaidie, uchukue kipande cha pendo, umpende yule asiyekupenda kama Kristo alivyotupenda tulipokuwa tungali kwenye dhambi tukiuchukia ufalme, akatuvumilia, akawa mtii, akanyamaza, akanyenyekea. Wakati mwingine wakamuuliza maswali ya kijinga, akanyamaza kimya. Wakati mwingine akasema wewe wasema. Wakati maneno mafupi mafupi, kwa sababu ya lile pendo. Kristo ndiye awe modo wa ndoa zetu. Amina. Kristo awe modo. Najua kwamba unaweza ukawa na hasira, ile ni roho na lazima ishughulikiwe, lazima ufunguliwe, kwa sababu ile roho isipotoka utajikuta tu ukishatia ngumi ndio unashtuka, unaumia. Ukishajibu majibu ya ovyo ndio unashtuka. Na wakati mwingine mtu mwingine hataki, kwa sababu ndani yake kuna roho, maroho ya mahaba. Nilisema wakati nafundisha kwamba kuna mwanaume anajikuta na majini ya kike yako ndani yake, majini mahaba. Ni kuna namna ya kufundisha. Nilikuwa nasoma vitu fulani, wakasema utandawazi ni mzuri, simu, laptop, iPad ni nzuri, lakini zimezidisha majini ya mapepo mahaba kwenye nyumba zetu. Unamkuta baba au mama yuko kwenye simu, simu ndio mke, simu ndio mume. Okay, Yaani simu, mtu mwenzake akimuuliza hata asikii. Unapojiona huko hivyo huwezi hata kumsikiliza mwenzako, umevamiwa, pendo halipo. Lakini Biblia inasema wapenzi na tupendane. Haleluya! Wapenzi na tupendane. Na wewe unayefanyiwa hivyo sasa, usichukue hasira na wewe ukachukua simu yako. Kwa hiyo ukajibizana hapo kwa hapo, kama yule aliyesema kwa kuwa anatoka na mimi nitoke. Hilo sio jibu. Mmoja anaweza akawa amekamatwa, lakini wewe unayejitambua kwamba hilo ni kosa, ingia kwenye magoti, mchukue mwenzako ametekwa. Je, kama mwizi akija kuiba akaiba ng'ombe wako, na wewe utaenda kwa mwizi kumtafuta ng'ombe wa mwizi umuibe? Mwizi amevamia nyumba yako, ameiba ng'ombe. Wewe badala ya kufuata kurudisha ng'ombe wako unasema mwacha ampeleke na mimi nitaenda kuiba. Hilo ndio jibu. Akimuuza kwenye njia, akimchinja njiani, akaenda kuuza nyama. Kwa hiyo lazima ukigundua kwamba mwenzangu ametekwa kwa sababu ya kiasi na uvumilivu, tulifundishwa na Mama Elizabeth jana, akasema lazima kuwa na uvumilivu na ustahimilivu. Vumilia wakati unaendelea kumwamini Mungu kukurejeshea mpenzi wako akiwa na pendo la kweli. Amina. Kwa hiyo utaomba, hautapigana katika mwili, hautakasirika na kutiana ngumi katika mwili. Utamwambia shetani, wewe ni muongo, mimi nimethibitika katika haki, nimekuwa mbali na kuonewa, mbali na hofu kwa kuwa haitanikaribia. Haya yote unayoyafanya mimi nina mamlaka. Haleluya. Biblia inasema umewekwa juu ya falme na mamlaka ili kung'oa. Anza kung'oa hiyo roho. Ile roho unayoiona ishughulikie kwenye maombi. Ukiwa sirini, ng'oa, haribu, bomoa, angamiza, teketeza, tupa nje. Akirudi mpenzi wangu, bebi wangu, napenda hilo neno, bebi wangu. Alipoingia alikuwa serious, sikujua kama ana maneno mazuri hivyo.
Wangu. Mwite baby, tangaza yale mazuri. Niliwaambia tangu siku ya kwanza, ukisema huyu mume wangu hawezekaniki, umeumba. Ukisema huyu mke wangu ameshindikana, shetani anachukua, anapiga muhuri. Kwa hiyo ataanza kukugeuza kinyume mdomoni. Kuna vitu vingi, kuna vitu vya ovyo. Lakini pendo likiwepo, kwa sababu mtu unayempenda huwezi kumuumiza. Kwanza utataka ridhaa yake. Mtu unayempenda utatamani, unamwona hiki ni kizuri, hiki unapenda. Kwa hiyo utatamani kufanya vile anavyopenda. Usiyempenda geuka. Haya, geuka. Haya, kushoto geuka. Haya, kulia geuka. Hamna pendo hapo. Sasa unaambiwa kushoto geuka, kulia geuka, usianze kuumia na wewe ukajikuta na wewe katika roho unasema geuka. Kwa sababu unaweza ukawa usemi labda kwa sababu mwenzako ana msuli, lakini katika roho unasema hapana. Mwambie shetani wewe ni muongo. Wewe unayesema geuka, huyu sio mume wangu. Wewe ni pepo. Na ninakushughulikia, hata nitakapogeuka na wewe utageuzwa. Hamjanielewa? Unamwambia shetani nikigeuka na unageuka, unalala mbele. Oh, usiseme kwa sauti. Hello? Siambie geuka na ukasema geuka. Unamshughulikia shetani katika roho kwamba nimeambiwa nigeuke, ila nikimaliza kugeuka na wewe unageuka. Kile unachokiamini ndani ndicho kinazaa kile unachokitaka. Haleluya! Kwa sababu angalia tulivyopendeza, angalia tunavyosmile. Isiwe ni hapa, iwe ni mwendelezo na iwe ni ndani. Amina. Haleluya. Kwa hiyo naomba tuanze kuona pendo la Mungu likiumbika kwenye maisha yetu, lakini haliumbiki bila vita. Ufalme wa Mungu unatekwa, wenye nguvu ndio wanafanya nini? Unapatikana kwa nguvu, na wenye nguvu ndio wanaofanya nini? Kwa hiyo ndoa ni mpiganio wa kuteka. Ili uwe na ndoa nzuri tamu, kila saa una smile. Kwenye ulimwengu wa roho unapigana, unatoka msitu, ukitoka nje una smile. Haleluya. Usiposhughulika kwenye ulimwengu wa roho kwa maombi, shetani halali. Alafu wapendwa, sisi sio wavumilivu, ila shetani kwenye yale matunda amechukua moja tu la uvumilivu. Yaani ukimaliza kumtoa huyo pepo, anasubiri aone kama kuna mlango. Ndio maana Biblia inasema wala tusimpe shetani nafasi. Anakaa hapo pembeni anachungulia wapi aingilie ili alete uharibifu. Leo nimekuja kukutia moyo. Utamtandika, utamminyia kwenye kona. Ukimaliza kumminyia kwenye kona, unaambia tulia hapo hapo. Ukishtuka usingizini, unaambia ubaki hapo hapo. Unapofanya kazi zako, mwambie baki hapo hapo. Usizimie moyo. Tulifundishwa jana, uzembe, uvivu ndio unaoharibu ndoa zetu. Uvivu wa kuomba, uzembe wa kutosoma maandiko, kufikiri kwamba kitakuwa tu ni mteremko. Hamna mteremko, kwa sababu umetangaza vita. Hongera kwa wewe ambaye umeuona ushindi, lakini kutie moyo, vita viko. Kwa sababu akishindwa huku ataingilia huku, akishindwa huku ataingilia huku. Lakini kama pendo la Mungu likithibitika kwenye hiyo ndoa, nataka kukuambia wote mtamjua kwamba ni adui. Na niseme maneno machache kwamba kuna maneno ambayo Biblia inatuambia. Nilikuwa nafanyia counseling watu fulani, kila ukiwaeleza mama anaongea vikwake, baba anaongea. Baadaye nikasema jamani, na kila mtu anataka kumlipa mwenzake kisasi. Baadaye nikagundua kwamba kuna mashindano yasiyo ya kawaida. Nini kinachotokana? Hao watu walipoingia kwenye ndoa, hakuna hata mmoja ameingia kwenye ndoa kwa sababu alitaka ndoa. Kuna mambo mtu aliyafuata kule. Kwa hiyo huyu aliposhindwa kupata akaanzisha kitu kingine na huyu, sasa wakakuta wote wako kwenye ile design. Sasa naomba tusome andiko hili kwa kumalizia, then nitawapisha wengine waendelee kufanya summary. Warumi sura ile ya kwanza mstari wa 27 na 28. Tuone Biblia inasema nini.
Warumi sura ya kwanza mstari wa 27 hadi ule wa 28. Neno la Bwana linasema hivi: wanaume nao vivyo hivyo waliacha matumizi ya mke ya asili, wakawakiana tamaa, wanaume wakayatenda yasiyowapasa.
Wakapata nafsini mwao malipo ya upotevu wao yaliyo haki yao. Na kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa, wayafanye yasiyowapasa.
Amina. Ukiendelea kusoma utaenda kuona watapata matunda ya uovu ule walioufanya. Lakini niseme kitu. Kuna watu wengine unapofanya counsel unagundua kwamba huyu mama kilichomvuta kwa huyu baba sio kwa sababu alimpenda, na huyu baba kilichomvuta kwa huyu mama sio kwa sababu alimpenda. Kuna fursa huyu aliona huku na huyu akaona fursa. Kwa hiyo watu wanapigania fursa. Kwa mfano, kuna mama mmoja alikuwa anasema kwamba mimi niliingia kwa huyu kwa sababu nilitaka anijengee nyumba, niwe na nyumba ya watoto wangu. Alishazaa huku nje na wanaume mbalimbali, nikishajengewa nyumba anipe mtaji nilale mbele. Huyu baba naye akasema kwamba mimi nilipokaa na huyu kama marafiki, nimeona kama biashara zangu zinaenda, nikachukua nyota yake nikapeleka kwa mganga ili biashara zangu ziende vizuri. Zikishaenda vizuri, mwisho wa ndoa. Kwa hiyo ile sio ndoa, yaani kuna ni watu wametafuta fursa. Sasa baadaye wakashirikiana wao kwa wao kwamba huyu amenitaka kwa hili na huyu amenitaka kwa hili. Kwa hiyo wakaanza kugeukiana na kufanya uharibifu, kama Biblia inavyosema, mume ameacha ile asili inavyotakiwa, amegeukia kinyume, na mke hivyo hivyo. Sasa Mungu amesema kwa sababu ya hiyo naye amewaacha. Ni wakati nawafanyia ushauri nikagundua kwamba hakuna hata element ya pendo hata kidogo. Yaani kila unavyokazana kuongea, huyu ana mashtaka, ana mashtaka, anazidi kuongeza mashtaka na kuongeza. Nikasema sikilizeni, kama kweli mmeokoka, mmeokoka ndio. Baadaye baada ya kuongea sana, yule mama akasema mimi siwezi kuokoka, haiwezekani niokoke, hapa niko kazini. Nilipopata muda wa kuongea naye binafsi, hapa niko kazini. Kwa hiyo sasa ule ni uvamizi. Yule baba ana Jezebel, lakini yeye mwenyewe ni Jezebel. Halo, kwa sababu nilipopata muda naye akasema huyu mwanamke ana nyota ya biashara, nikikaa naye tu vitu vyangu vinaenda. Kwa hiyo nilipojaribu kuwaeleza sana na kuwaeleza, yule baba akasema, ngoja nikwambie, mimi na mke wangu nimemwacha kijijini, nimeoa ndoa, na hapa nimeoa ndoa, lakini hii ni feki. Sasa kingine kilichoshangaza, wakati naendelea kumuuliza yule mama, huyu mwanaume unajua ana watoto au hana? Akasema sijui chochote kuhusu hilo, kwa sababu sikufuata hilo, kwamba ana watoto au hana hainisumbui. Naye akaniambia ameolewa. Hello? Naye ameolewa, ameacha mume wake. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba pale hakuna ndoa. Kuna mtu mmoja ulisema, umeuliza kwenye swali, ni mtu amekuja Dar es Salaam, nikaja kushtuka kwamba ni mke wa mtu. Hiyo sio wako, kwa sababu ameshaolewa, sio mke wako. Tafuta ushauri kwa wachungaji, kwa watumishi wa Mungu. Hiyo ndoa, huyo arudi aende akakae na mume wake na watoto. Nilipojua hivyo nikamwambia mama, rudi kwa mmeo. Na nikamwambia na huyu baba, usiku namwambia yule baba alitaharuki. Nikamwambia sasa unataharuki nini? Anataka kupigana. Naomba anataka kupigana nini? Kwa alichofanya huyu ndicho alichofanya hicho. Ule ukengeufu na uongo. Na ile mama akasema ndio maana ulikuwa unanifanyia kinyume cha Mungu. Na yeye akasema ndio maana ulikuwa unapenda. Kwa hiyo kukawa na kurushiana maneno. Kwa nini natoa mfano huu? Nataka tusiwe kwenye ndoa katika unafiki. Hakikisha huyo mpenzi wako ni mpenzi wako uliojimimina kwake kabisa. Hakikisha kile ulichokibeba kiwe wazi kwake. Kama ni kibaya kishughulikiwe, kama ni kizuri kisonge mbele. Na kutia moyo, kuanzia leo amua kutembea na Kristo. Muombe Yesu akuumbie lile pendo alilotupenda akauacha uungu. Nao mpende mke wako hivyo hivyo, nao mpende mume wako hivyo hivyo. Na hakikisha lile tunda la Roho kila siku omba. Nimesema haliji automatically, inakuja kwa mtu aliyeamua. Kama wenzetu walivyoamua leo, unaona wanavyoshangilia, utafikiri ndio ndoa imefungwa leo. Amina. Kwa hiyo nikutie moyo, Mungu anakupenda, ndoa yako ina mahali inakwenda, na shetani hata ivuruga tena. Baada ya semina hii ni ushuhuda. Pokea haja ya moyo wako, pokea penzi Kama neno linavyosema, wapenzi na tupendane. Mungu awabariki. Karibu MC.
Niacheni niimbe, niacheni nicheze, Yesu mwana wa Mungu amejibu maombi yangu.
Asante studio.
Niacheni.
Asante studio. Makofi tena kwa Dr. Mama Basilisa Ndonde. Vizuri kabisa. Ninaamini kila mmoja amesikia vizuri na maswali ambayo umeyauliza yameweza kupata majibu na mtaweza kufuata yale ambayo yametolewa na Mungu aweze kuwasaidia. Basi wakati huu bila kupoteza muda, nipende kumsimamisha tena kwenu Baba Apostle Mama Flora Kisui. Wow, baba anasema ladies first. Safi kabisa. Mama Mchungaji Flora Kisui. Makofi kwake tafadhali. Karibu.
Haleluya. Ninawasalimu katika jina la Yesu. Namshukuru Mungu kwa ajili ya usiku wa baraka. Mungu ametuona, Mungu ametupa kibali cha kuweza kupata mtoko. Haleluya. Mpongeze mwenzako, mwambie umependeza. Haleluya. Basi namshukuru Mungu kwa sababu tumekuwa na wiki nzuri, tumekaa mahali hapa, tumejifunza mambo mengi mazuri. Hata mimi nimepata kitu cha kunisaidia kwenye ndoa yangu, kwa sababu sote tu wanafunzi na wakati wote tunaendelea kujifunza. Kweli tumesoma maswali ni mengi ya wanandoa, nimepitia tu kidogo, yani nikaona kabisa kuna kizungumkuti kikubwa. Haleluya. Ndoa kuna majanga, lakini tunapokutana namna hii Mungu anakuwa na makusudi ya kututengeneza. Kwa kweli ni kazi. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini nilipokuwa na tafakari nikawa napata majibu mengi mengi mengi, mpaka nikasema nitaongea nini, lakini Mungu ni mwaminifu. Kwanza nikaanza kupata ufunuo. Shetani hana mke wala hana mume. Mungu aliumba mtu mke na mtu mume duniani. Kwa hiyo unapoona vurugu ujue shetani ana wivu. Hapendi wewe uwe na huyo mtu. Ndio maana analeta chokochoko, ana hila. Lazima utambue hilo. Uwe macho na ulitambue hilo, kwa sababu kuna siku uliamua kwa ridhaa yako ukaenda kwa mchungaji ukasema mimi nimempenda huyu, mpaka mkapata maamuzi ya kutoa barua kama mlifanya hivyo, mkatoa na mahari, mkaja kanisani, mkabarikiwa mbele ya mtumishi wa Mungu kama shahidi wa Mungu. Inakuwaje tena leo mpaka umwite mke wako hivyo au mume wako hivyo? Au ifike mahali uwe na unyama kiasi gani cha kumwambia mke wako umtake kinyume cha maumbile? Yaani ina maana wewe unapingana na uumbaji wa Mungu. Hii sio hali ya kawaida jamani, huyo ni shetani kamili mzima mzima amevamia ndoa. Ukiwa ndani ya hiyo ndoa ya namna hiyo lazima uwe makini. Kama ulikuwa umelala, fufuka wewe uliyekufa. Mungu akuangazie kwa upya kwa jina la Yesu. Hii sio hali ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Haitoshi wewe kuombewa. Huu ni msalaba. Hakikisha unaubeba, unapigana mwenyewe. Siri ya mtungi anayojua ni kata. Haitoshi kupiga kelele kwa wachungaji. Unapokuja kwenye semina ya namna hii, tunakuja kukupasha moto, unakuja kuamshwa, unakuja kupewa upako mpya. Ufike mahali useme hii hapana, nimechoka, nachukua hatua mpya kuanzia sasa. Haleluya, haleluya wanandoa, haleluya, piga kelele. Woo! Yaani nasikia hasira saa nyingine, natamani kama shetani ningemwona na rangi gani tuanze kumchuna ngozi. Lakini bahati mbaya shetani ni roho, anatenda kazi pamoja na roho za wale waliokubali, wanafanyika maajenti. Haleluya! Una uwezo kabisa kuchukua hatua kwa sababu unayo mamlaka ya Kristo kupambana na hiyo hali kwenye ndoa yako. Na nataka nikwambie kitu tena, nataka niongee na mtu humu ndani ya nyumba. Kama ndoa yako ina misukosuko na wewe bado unaendelea kula chipsi, ninakushangaaje? Hivi wewe utaombewa mpaka lini?
Unajua nini maana ya kuokoka kwa wale waliookoka? Na hakuna cha mchanga hapa. Ukiokoka Mungu amekudhamiria, ameweka mbegu ndani yako. Simama upigane. Wewe ni askari wa Kristo. Roho Mtakatifu anakushangaa. Umechukua, umevaa gwanda, yani wewe ni askari ambaye silaha umeweka nyumbani, unatembea tu paka paka. Bado haitoshi. Ongea na mwenzako, mwambie mimi nitapambana mpaka tone la mwisho. Ongea na mtu mwambie tapambana mpaka tone la mwisho. Haitoshi mpendwa kuingia kanisani. Tunataka uingie uwe na shuhuda kama tulizozisikia. Na wewe pia ni mwanandoa. Nataka nikwambie kitu, ukiamua kuchachamaa lazima utakwenda ngazi ya pili. Utaondoka kwenye kulialia. Mwingine wala haombi, analia tu. Sawa sawa na mtoto. Asemi mimi daftari limeisha. Kwanza mama anayejitambua lazima amzabe kibao. Unalialia nini hapa? Mbona usemi una shida gani? Jieleze. Na unajua kanisa la siku za mwisho wengi tumenyang'anywa nguvu. Tuna nguvu za kunena lakini haziwezi kukusaidia wewe kushinda dhambi. Watu wananena, watu wanaongea lugha ya Roho Mtakatifu, watu wanashika Biblia, lakini neno halijakaa ndani ya mioyo. Neno la Mungu likae kwa wingi ndani yetu, tusimtende Mungu dhambi. Mtu anakuja kanisani, mtu analisikia neno lakini anafanana na jiwe la mtoni. Yuko kwenye maji, kwenye neno, lakini anafanana na jiwe la mtoni. Ole wako ulirukie jiwe la mtoni, utaangukaje? Tuwe macho. Jina la Bwana libarikiwe. Kama kanisa tuwe macho. Hebu tuangalie Yohana 10:10. Msomaji naomba anisomee na mimi kidogo. Yohana 10:10. Biblia inasema nini?
Yohana sura ya 10 mstari ule wa 10.
Ndiyo.
Neno la Bwana linasema hivi: mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna mwizi, na nataka nikwambie mwizi akija kwako hana huruma. Shetani hana huruma, na taasisi anayoishambulia ni ndoa. Na unajua kwenye ndoa ndo kunatoka watendakazi wa kanisa, watendakazi wa serikali, wafanyabiashara, kila kitu kinaanzia kwenye ndoa. Sasa wewe uko kwenye ndoa alafu unakuwa na Ukristo mboga mboga. Uko yani Mkristo fulani mboga mboga tu. Yani sijaomba. Wanaomba kanisani wiki ya maombi, lakini anyway nitaomba kesho. Wewe kwa sababu friji yako ina nyama, friji yako ina maziwa, nyumba yako iko vizuri, ndio maana umestarehe, hutaki kuomba. Mambo yakitokea ndio unaja unalitafuta kanisa. Watu wanakuona vipindi vyote upo, kumbe unapitia changamoto. Mwambie mwenzako anza sasa kabla changamoto hazijaja. Mwambie anza sasa. Haleluya. Tuko kikazi zaidi, kiinjili zaidi. Na kama kiinjili lazima tuongee. Unajua unaweza huko unataka kusikia hani sweet hiyo tuachie waliovaa wamependeza leo. Lakini tunataka kumponya mtu ndani ya nyumba. Haleluya. Tunataka kuongea na mwanamke analia, hapati usingizi. Kisa nini? Mume wake sio ana simu za ajabu ajabu. Akiingia nyumbani, wewe piga power. Akiingia kwenye mlima wa milango ya nyumba, anakutana na malaika wa nyumba, anampokea, anamkata ngwala. Nani asababishe? Muulize mwenzako, nani asababishe? Wewe umekuwa mvivu. Yaani mbinu zote unaweza kuzipata kwa Roho Mtakatifu. Wengine tulimwambia hivi, mwanamke mmoja analialia tu, saa zote tu analialia tu. Tukasema hivi, huyu ana mapepo au nini? Uchungu, ameumizwa, ndoa inauma. Wapendwa, ndoa inauma. Uchungu wa ndoa ufananishi na mwanamke kuingia leba. Tukamwambia sasa, wewe nenda kakamata ile kochi analokaa, kawashe moto, piga fire ile kochi, piga fire uhakika. Akasema nimejaribu, nimemwona kidogo katulia. Kumbe Mungu anamwajibisha mwanamke mzembe. Mithali 14:1. Mwanamke mpumbavu anabomoa nyumba yake kwa nini? Sasa nikuulize, wewe umeenda kwenye nyumba yako, wewe umeolewa, una nyundo, una jembe, Una mikono milaini, wewe ukiingia saluni unakusugua mpaka miguu. Sasa wewe unabomoaje nyumba? Tabia. Mwanamke mwingine ameokoka, ana marafiki 9 wote hawajaokoka, atapiga faya huyo? Ana mashostito, huyu kamwambia hichi, huyu kamwambia hichi. Saa ngapi anaomba? Lazima apigwe na zoruba ya dunia. Mwisho wa siku anakimbia kwa mchungaji. Wengi ambao unaona hawaonekani kanisani wana mambo yao. Akipigwa changamoto, yeye atabeba mpaka na begi la mchungaji. Mchungaji shikamo. Mchungaji umekunywa nini? Ujue imebuma huko. Niongee kwenye sena, ni bora uwe kimbelembele kwa Yesu. Huyo mume au huyo mke ukuzaliwa naye. Na shetani ana kazi hizo tatu tulizozisoma kwenye Yohana. Kaja kuharibu, kaja kuchinja, kaja kuua. Anataka kukuua wewe kwenye ndoa. Sasa usizanie kwamba ni mtu mwingine, ni wewe unayetafutwa. Halafu wewe umerelax. Haina shida. Haina shida. Wengine wa mama wachungaji, wengine wachungaji, huyo ni mtumishi, pastor, hana shida. Hao ndo wanatafutwa. Uwe macho mama mchungaji. Wengine wanakuja kutaka huduma kwa mchungaji, wamevaa nusu uchi, wamemkalia mchungaji, na wakati wewe mama mchungaji kwenye shughuli ya chumbani mvivu. Unategemea nini kwa baba mchungaji? Samahani. Wewe ni mtu wa kuweka viporo. Kesho bwana, kesho. Nimechoka leo. Haleluya. Urabasakata. Wewe nena tu. Endelea kunena, mzigo unaondoka. Alafu baadaye kuna pepo limeingia nyumbani kwangu, limeua. Hey, jamani kuna pepo, tuombe. Pepo wa kwanza wewe. Haleluya. Haleluya. Haleluya wanandoa. Piga kelele. Tumalizie andiko la mwisho, nimkaribishe apostle aendelee. Mhubiri 4. Mhubiri sura ya 4 mstari wa 9 na wa 10. Soma mchungaji. Haleluya. Mchungaji anayesoma Biblia ametoka kidogo. Aya. Mhubiri 4 9 10.
Mhubiri sura ya 4
Mstari wa 9 na wa 10.
mstari wa 9 na wa 10. Neno lilikuwa limeingia kweli kweli.
Haleluya.
Mhubiri sura ya 4
4 mstari wa 9 na wa 10.
mstari wa 9 na wa 10.
Ndiyo.
Afadhali kuwa wawili kuliko mmoja,
Afadhali kuwa wawili kuliko mmoja,
maana wapata ijara njema kwa kazi yao.
maana wapata ijara njema kwa kazi yao. Haleluya. Afadhali kuwa. Sasa wewe angalia, shetani hataki watu wawe wawili. Hataki. Yaani ndio ujue hivyo, hata kama kupitia vita unayopata kwenye ndoa, kama mgongoni yuko mama mkwe, ujue shetani anamtumia. Kama yuko shemeji, shangazi analeta chokochoko, ujue huyo ni chambo. Yeye mwenyewe amesimama mzima mzima kuhakikisha mko wawili, isiwe afadhali bali iwe laana. Ah, yule kaachwa, yule nini? Shetani hataki muwe wawili. Sasa wewe kila ukikaa tabiri, amua kutabiri. Hata kama ukiamua kujishebedua kwenye chumba chako bila nguo uchi, tabiri, sisi ni wawili, nina mtu pembeni yangu. Unatembea unajishebedua ndani ya chumba chako, nani anakudai? Nani anakudai? Lakini watu wameingia kwenye ndoa na mila na desturi za makabila yao. Kaambiwa mheshimu mume, mheshimu, mpe juisi kwa magoti. Chumba cha ndoa hakuna heshima wala hakuna kunena kwa lugha. Jiachie kwenye ndoa. Unaingia kwenye ndoa, wewe umeolewa, umeoa. Oh, asante baba. Sasa tembea, jiachie. Tembea kwenye ndoa, jiachie. Huyu baba angeruhusiwa kusema, mbona angeongea majanga?
Ukisimama kwenye nafasi yako, semina ijayo utaandika maswali tena hapa. Sio kwamba una shida, utasimama kwenye nafasi ukijua mimi ni askari mpiganaji. Unaanza kupigana tangu Yerusalemu. Biblia inasema mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu mwenoni, muwe mashahidi. Uwe shahidi Yerusalemu. Hujapewa nguvu za kunena tu kanisani. Watu wengi wanadhania utumishi ni kanisani. Mimi sipigi vita, mimi mwenyewe ni mchungaji. Ndoa zikiwa njema, huduma inapaa. Ndio maana hapa waimbishaji wanaweza wakaimba, wewe umetoka na majanga yako nyumbani, uwepo haushuki ng'o. Inabidi mtumishi akufuate, nione baada ya ibada. Maana umetutumuka ibada nzima, utafikiri umechoma shindano ya amira. Mungu yu mwema wewe. Mwisho wa siku saa zote anaenda toilet, unaharisha. Una nini wewe? Semina ijayo natabiri katika nyumba ya Mungu, katika madhabahu hii. Semina ijayo ya ndoa, hata kama mwalimu sitakuwa mimi wala hatakuwa Basiliza, nataka nikwambie kitu, kwa upako uliotembea ndani ya nyumba hii hatutakuwa na maswali magumu kama hayo tuliyotoa. Kwa maana wote tutakuwa maaskari wa Kristo, tutakwenda kupigana, tutakwenda kumweka shetani mahali anapotakiwa, tutakwenda kumnyanyua Kristo, na mafuta mabichi yanakwenda kutembea ndani ya ndoa. Mafuta mabichi yanakwenda kutembea ndani ya ndoa. Hutalia tena mama. Mwambie mwenzako sitalia tena. Ongea na mtu, sitalia tena. Hata nione message, oh mbona uleti matumizi? Oh, mwingine anataka kufa, pressure imeshuka, wanamkaga kama na toli toli. Nini? Nimeona mume wangu amezaa. Wewe, kwani ajabu nini kama mume wako kazaa? Pigana. Pigana. Mwingine anasema wewe mama wewe, unaongea una akili sawa sawa, ninazo. Kwa nini nife? Eti nife kwa sababu mume wangu kazaa nje? Bwana asifiwe. Yaani hiyo ni size yako imeruhusiwa wewe upigane. Simeambiwa jaribu, hakuna jaribu linalokuja bila size. Ina maana limepimwa. Hili la mama Kisui mbaya. Ukipata jaribu hulali. Bora baba, baba nisaidie. Ukitoka kama sio haleluya kanisa, Bwana asifiwe. Watu wanapokea upako, wewe bado unaendelea kuona moto tu. Oh Bwana, lini utatokea baba? Yaani kile kipindi unachosubiri matokeo ni kipindi cha kutengenezwa, nao unaadilishwa. Pengine una kiburi. Mimi ndio mimi. Sasa inakuja ile kukata size. Ukitoka pale na wewe umetengenezwa na jaribu limeisha. Haleluya. Namshukuru Mungu kwa ajili ya Beroya. Asante kwa ndoa za mfano. Muendelee hivyo hivyo. Huduma ipae ndani ya nyumba ya Mungu. Na wengine waige mfano wenu, msirudi nyumba. Kurudi nyuma ni kwa wajinga. Nyinyi mna uwerevu wa Roho Mtakatifu, songeni mbele. Na Mungu akubariki mtumishi wa Mungu Apostle pamoja na mama kunipendekeza na mimi niwe miongoni mwa wanenaji. Unaona ninavyoyatoa najisikia kuongea tu. Yaani najisikia kutiririka hata kama kuna mapepo yamekasirika, tunayakamata na kunyonga kwenye ulimwengu wa roho na kuyakanyaga chini kwa mamlaka katika jina la Yesu. Haleluya. Basi MC karibu.
Asante studio. Asante studio. Sasa tunakwenda kumkaribisha Baba Apostle Dr. Joe Mzuanda. Karibu sana. Makofi tafadhali.
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Mimi naenda kumalizia kwa muda mfupi kabisa na siendi mbali na wanenaji waliopita. Ili kusudi kuwe na wepesi wa kuweza mioyo yetu kugeuka, kufanywa upya, ili tuweze kutenda sawasawa na ili neno ambalo watumishi wamelitoa mahali hapa. Ni vema ukafahamu chanzo cha shetani kukaa sana kwenye ndoa. Ukijua utakuwa na wepesi wa kuingia kwenye maombi, utakuwa na wepesi wa kupigana, utakuwa na wepesi wa kuwa na uvumilivu, utakuwa na wepesi wa kuwa mwaminifu kwenye ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Nitakwenda kusoma kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 16. Niliusoma jana, lakini nakwenda kuusoma tena ili upate kuelewa chanzo hasa ni nini. Ngoja nianze na mstari wa 11. Mwanzo 3:11. Kama una simu, kwenye simu yako kuna Biblia, unaweza ukafuatana na mimi. Hebu twende pamoja. Anasema kwamba katika mstari wa 11 akasema, Mungu akasema, ni nani aliyekuambia ya kuwa u uchi? Je, umekula wewe matunda ya mti niliyokuagiza usiyale? Mstari wa 12, Adamu akasema, huyu mwanamke uliyenipa awe pamoja nami ndiye aliyenipa matunda ya mti huo nikala. Tatizo lilianzia hapa. Tatizo lilianzia hapa. Kumbuka kwamba ndoa ndiyo taasisi pekee ambayo Mungu ameanzisha kabla ya anguko. Bwana Yesu asifiwe. Ameanzisha taasisi hii kabla ya anguko. Ina maana sasa shetani anaitafuta sana hii taasisi aiharibu. Na hapa kitu ambacho kimetokea ni kwamba Adamu akaanza kumwaccuse, akaanza kumhukumu mke wake, akapeleka lawama kwa mke wake. Alipopeleka lawama kwa mke wake, ina maana kwamba Adamu amejitenga mbali na mke wake. Ingawaje walifanyika kuwa mwili mmoja, sasa amejitenga kwa sababu akaanza kumpelekea lawama mke wake. Bwana Yesu asifiwe. Hapa ndipo tatizo lilipoanza, kwamba ule umoja, ule mshikamano, ule muambatano ukaanza kuharibika, amejiweka mbali. Lakini tunaona sasa, ukienda huku mbele mstari wa 16 kwamba sasa mwanamke anapewa adhabu. Kwanza, muambatano haupo tena. Pili, tunaona kwamba mwanamke anapewa adhabu kushindilia ule uhusiano ulioharibika kati ya mwanamke na mwanaume. Sasa kuna kuja adhabu ya mtu mmoja mmoja. Mwanamke anapewa adhabu katika mstari wa 16 baada ya anguko. Akamwambia mwanamke, Mungu anamwambia mwanamke akasema, hakika. Hakika maana yake hata ufanyeje, hiki ninachokwambia kinakwenda kutokea. Hakika nitakuzidishia uchungu wako. Anasema nitakuzidishia uchungu wako. Biblia ya Kiingereza inasema hivi, I will greatly multiply your sorrow and your conception. In pain you shall bring forth children. Anazungumzia kwamba kuna adhabu ambayo amempa kati ya wewe na mwanaume, wewe nitakuongezea machungu zaidi. Anamwambia mwanamke, nitakuongezea machungu zaidi, halafu utazaa kwa utungu. Vitu viwili tofauti. Ya kwanza atamuongezea, atamultiply her sorrows. Kiingereza anasema ina maana kwamba atakutana na mateso zaidi, atakutana na majuto zaidi, atakutana na hali ya kusikitisha, uchungu utampata, atamuongezea ule uchungu ambao mume wake akikompea yeye na mume wake, yeye atakuwa na machungu zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Hii inadhihirisha kwamba kumbe shetani alikuwa hapendi ule muungano, kama tulivyofundishwa mwanzo kabisa kwamba Adamu alikuwa wapi wakati mke wake anakutana na nyoka? Muambatano ule ulikuwa haupo. Ndio.
Maana akamkuta mke bila mume akamdanganya. Lakini zaidi ya hivyo, mwanaume naye akamsusa mke wake, akasema si yule mwanamke ulionipa. Akazidi kujitenga mbali. Bwana Yesu asifiwe. Na hapa tunaona mwanamke naye akiongezewa uchungu katika maisha yake. Hizi ndio adhabu ambazo zimeendelea. Sisi tunayo asili ya dhambi. Ingawaje Biblia inasema watu waliookoka hakuna hukumu ya adhabu kwa wale walio katika Kristo Yesu. Ndio maana sasa hata wenzangu waliotangulia wanazungumzia habari ya maombi, kwamba kuomba ni lazima, lakini unapoomba ukijua chanzo cha mateso yako ni rahisi zaidi kuliko kutojua. Bwana Yesu asifiwe. Ukijua utaomba kwa kumaanisha, utaomba ukiwa na ufahamu, utarealize kwamba hiki ninachopitia kimeanzia wapi. Na ndio maana hapo kwa kumaanisha utasugua goti kuhakikisha kwamba shetani bado anatufuatilizia hata sasa. Ni lazima tuombe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana mwanzo nilisema Mungu anatenda kwa wale wanaoonyesha kwamba wanamtegemea, wanaoonyesha kwamba wanamhitaji, wanaoonyesha kwamba bila yeye wao hawawezi. Ni lazima tuombe. Wengine wote waliopita hapa sasa hivi wamezungumzia habari ya kuomba, na mimi nasisitiza kusema hivi, ndoa inatafutwa sana na shetani. Kumbuka ukisoma katika kitabu cha Mathayo 10 mstari wa 16 inasema kwamba mimi nawapelekeni pale duniani kama kondoo katikati ya mbwa mwitu. Huko kuna shetani, huko duniani kuna shetani, na tumeelezwa hapa kazi yake ni nini shetani. Basi iweni werevu kama nyoka, lakini pia muwe wapole kama hua. Bwana Yesu asifiwe. Anaelezea kwamba hapa duniani yuko shetani. Shetani ndo kaikamata dunia hii, huwezi kukaa tu. Ndoa anaitafuta sana shetani, anaitafuta sana aiharibu ndoa, na ndio maana anang'ang'ania sana shetani, anakaa sana kwenye ndoa. Nikwambie mahali pengine anapokaa sana, anakaa kwenye ndoa, anakaa kwenye pesa. Bwana Yesu asifiwe. Pale kwenye fedha anakaa sana, kwa sababu anajua utaziabudu pesa, utamwacha Mungu. Hiyo semina nyingine inakuja biashara, tutakuja kuelezana vizuri, lakini hapa nataka kukwambia hivi, ni lazima utambue kwamba shetani anaiwinda sana ndoa. Ni taasisi iliyoanzishwa na Mungu mwenyewe, wala si mwanadamu, na ni kabla ya anguko. Na kwenye anguko adhabu zilitolewa, na yeye akakaa kwenye adhabu zile zile. Hawa wamejitenga, hawa badala ya kuomba msamaha wakaanza kutupiana mpira. Basi mimi nakuja kukaa mahali hapo ili nihakikishe na haribu. Na kweli jamani, hakuna jambo lenye uchungu zaidi ya pale kwenye ndoa. Pale kuna uchungu mkubwa sana, watu wanaumizwa mioyo yao, watu wanajiua, watu wanajinyonga, kuonyesha jinsi ambavyo uchungu unaopatikana kwenye mateso ya ndoa ni uchungu mkali sana. Shetani anakaa pale, anakupelekesha, unakwenda kujinyonga mwenyewe. Watu wanakunywa sumu wafe. Ukimuuliza kwa sababu gani? Kwa sababu fulani kanifanyia hivi na hivi na hivi. Hapa mahali anakaa. Usikae ukiwa umebweteka, lazima ndoa uiombee. Lakini wakati ulivyofundishwa jana, ni lazima ujifunze uvumilivu. Lazima uwe mvumilivu na mstahimilivu, maana ipite kiwango kile cha uvumilivu. Wakati huo ukitambua kwamba lazima katika ndoa mwanaume ana sehemu yake na mwanamke ana sehemu yake. Sisi tumeambiwa hao wana uchungu zaidi, hebu kaeni nao kwa akili. Na nyinyi wanawake msiwe waheshimuni, watiini waume zenu. Kwa sababu gani?
Hapa kwenye mstari wa 16 ndipo ambapo kumetokea. Anasema katika mstari unaofuata 17, labda nisome wa 17 hapa. Anasema nini? Hapo kwenye 16 mwishoni. Anasema 16 mwishoni, kwa wapi tena? 16 mwishoni, kwa utungu utazaa na tamaa yako itakuwa kwa mumeo, naye atakutawala. Kila mmoja kati ya wanandoa wawili, kila mmoja anataka kumtawala mwenzake. Huyu mwanamke, ulikuwa wapi? Sasa mbona ni saa 2 tu? Ulikuwa wapi? Nilikuwa kazini. Hamna lolote, nafikiri mimi sijui. Mwanamke anataka kumtawala mwanaume, mwanaume naye kaambiwa, amesoma kwenye Biblia anasema wewe ndio kichwa, basi imekuwa nongwa. Kila kitu anaona yeye anamtawala mwanamke. Kwa hiyo pale ndani hapawezi kuwa na peace. Peace haiwezi kuwepo. Lazima uwepo uvumilivu na mazungumzo ya kawaida, maombi, ili kusudi muweze kunusuru ndoa yenu. Bwana Yesu asifiwe. Omba kwa kumaanisha, usiombe tu kwa sababu unaomba. Omba kutoka moyoni. Acha moyo wako useme na Mungu wako. Mungu atasikia, Mungu atakwenda kuiponya ndoa yako. Mungu akubariki sana. MC.
Asante studio. Asante, makofi tena kwa Apostle Dr. Joe Mzuanda kwa neno zuri kabisa. Kwa kweli ninaamini kabisa kila mmoja amebarikiwa, na kwa wale ambao tumekuwepo basi tumesikia vizuri. Kama kulikuwa kuna tatizo basi itakuwa ni la kwa kweli, lakini mambo mengi sana yameweza kusema mahali hapa, na kama alivyosema mchungaji Flora Kisui kwamba semina ijayo itakuwa ni fire. Bwana Yesu asifiwe. Makofi tena kwa Yesu. Asante. Basi bila kupoteza muda, najua Baba Apostle mwanzoni kabisa alikwisha kuombea kila kitu, lakini si vibaya sana kama tutaweza kuombea tena chakula. Ningependa kumsimamisha Baba Mzee Simule uweze kutuombea chakula. Forward huyu hatari sana wa zamani wa Iringa. Karibu sana baba.
Ni wakati wa kuomba. Ni wakati wa kuomba.
Hapa ni neno moja tu, kuomba. Tunaweza tukasimama kwa heshima ya Mungu wetu, tumheshimu Mungu. Baba Mungu, tunakushukuru kwa ajili ya siku hii ya leo. Baada ya semina leo tumehitimisha kupata majibu ya maswali na mwelekeo mzuri kabisa wa kiroho kwa ajili ya ulinzi wa taasisi hii ambayo uliasisi wewe. Hitimisho lake Bwana ni watoto wako kwenda kupokea riziki ambayo iko mbele yetu. Tunaomba uibariki Bwana, iponye ikafae kwa ajili ya afya. Tuendelee kukutumikia vema katika upya wa maisha yetu, maana tumetengenezwa katika huduma hizi Bwana, tumekuwa equipped na mambo mengi. Sasa tunakwenda kushiriki hiki chakula, kiponye kifae kwa ajili ya matumbo ya watumishi wako. Wabariki waliotuandalia Bwana, na sisi wote tunakwenda kupokea kwa shukrani katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu, na kila mmoja aseme amen. Hebu mshangilie Bwana, maana kile tunachokwenda kukipokea leo hakika kinakwenda kutuliza matumbo, kwa sababu ndoa za mfano zimesema mambo kwetu, na tukiisha kupata chakula, naona hakika haya tutakwenda kuyabadilisha katika maisha yetu ya kila siku. Kila mmoja Mungu atakavyokujalia, jitahidi.
Asante sana kwa maombi mazuri. Basi utaratibu utakuwa ni huu. Tutaanza kwa heshima kabisa maharusi wetu wa mfano. Tutakwenda moja kwa moja kwenye meza ya chakula, nikiamini kabisa chakula kiko vizuri. Watu chakula punga mikono namna hiyo, vizuri kabisa, wako sawa sawa. Basi maharusi wangu naomba niwasimamishe. Niwasimamishe vizuri kabisa. Asante studio. Mtaelekea kwenye chakula, na baada ya hapo wakitoka maharusi itafuata meza ya baba na wachungaji okay.
Kuna meza hapa naambiwa, kuna meza ya baba hapa, kuna meza iko pale, meza iko hapa nyingine. Kwa hiyo wakienda maharusi, tutaanza hapa, baba atakwenda na wachungaji, alafu pia tutakwenda kwenye
Kama ni misongo ya mawazo, magonjwa nimepitia, mazoea, maumivu ya kudharauliwa, umasikini, kila siku ninajipa moyo, ipo siku yangu tu, ipo siku, ipo siku yangu tu, ipo siku yangu tu, ipo siku, ipo siku yangu tu, nibarikiwe, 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 nibarikiwe. Biashara
Yote nashukuru sana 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 kwa kila mmoja ambaye ameitikia wito akaja kuungana na sisi katika hafla hii ya kufunga semina yetu. Mungu awabariki kila mmoja. Mmetenda jambo jema, na kila jema mlitendalo mbele za Mungu, Mungu huachilia baraka na neema. Basi naomba nifanye hivyo sasa, kwa sababu muda wetu umeenda na wengi wako hapa, wachungaji wengi, kesho kuna ibada. Ni vema tukarudi mapema ili kesho tukutane tena katika ibada ya Jumapili. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, Baba, tunakushukuru kwa ajili ya matendo yako makuu ambayo unatenda kila itwapo leo. Tunakushukuru kwa ajili